إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن خير كلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, leo biidhnillah tutakumbushana katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kipengee cha aya tukufu kwenye Suratul Hujurat, wala tajassasu. Kwenye kipengee hiki cha wala yatajassasu ndo tutaweza kukumbushana biidhnillah. Waqad jaat as-sunnah bimuwafaqati al-Qur'an, hakika imekuja katika sunna kwa mafikiano ya kitabu cha Allah Qur'ani tukufu, kama fi hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi al-Bukhari عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, kutoka kwa Mtume sallallahu Mtume sallallahu asema la tajassasu, yani msifanye tajassus, bi maana msichunguzane, msifanye tabia za kuchunguza mambo ya watu au kuchunguzana katika kauli za watu. Qala ahlul ilm, wakasema wanazuoni katika kilma hichi, hadha nahyun akidun anil bahthi fi umuri nnas almastura, hii ni kutiliwa mkazo jambo ovu la kutafuta mambo ya watu almastura, mambo ambayo yamestiriwa, mambo ambayo yamestirika, mtu akayatafuta akayachokora chokora mpaka akajua ndani na nje, ambazo ni aibu za watu. Wa an tataba auratihim, na kufuatilia fuatilia aibu zao, na kufuatilia fuatilia aibu zao. Waqad jaa alwa'idu ash-shadidu, hakika limekuja onyo kali, liman salaka hadha almaslak, kwa yule mwenye kwenda na mwenendo huu wa kuchunguza chunguza tabia za watu, fi tariqul bahth an umuri nasi, katika njia ya kutafuta mambo ya watu almastura, mambo ambayo yamefichika, mambo ya watu waliofichika, mtu akatafuta tafuta mpaka kajua aibu zao. Watatabu auratihim, na kufuatilia fuatilia aibu zao. Waqad thabata fi almuttafaqun alayhi min hadithi Ibn Abbas, kama thubutu katika hadithi muttafaqun alayhi ma rawa Imam Muslim wa Imam Bukhari, katika hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal, asema alayhi salatu wasalam, asema sahabi aljalil, asema man istama ila qaumin, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuwasikiza watu, wahum lahu karihun, na wakawa watu wanachukia wao kusikizwa maneno yao, wanachukia jambo hilo. Na hizi ni tabia ziko na watu. Akawapata watu wawili wamekaa wanaongea maneno yao, hataomba ruhusa, je, naruhusika kukaa hapo? Yeye anaenda kujikalisha mahali hapo, ana kuwa ni mwenye kusikiza maneno ya watu. Ni jambo la makosa kisheria. Unapowapata wawili wamekaa wanazungumza maneno yao, omba ruhusa, ima unaruhusiwa kuweza kukaa pale ama hauruhusiki. Kuna maneno, je, utaruhusika kukaa pale ama hutaruhusika kukaa pale? Kwa sababu usije kuyachukua mambo ya watu, kwa sababu kuna watu wengine wanatambulika kwa tabia za umbea.
Akawa ni mwenye kusonga sehemu ile, akaenda kubeba mambo ya watu, kwanza kueneza kwenye mitaa na kwenye mujtamaa wa watu, akaanza kueneza, akajua aibu za watu, watu wengi akajua aibu zao. Sasa mtu anapoonekana hata njiani anatembea, ndo ni yule, ndo ni yule. Hizi ni aibu za watu kuchunguza chunguza, ni jambo la makosa. Kwa hiyo manistama ila qaumin wa hum lahu karihun, yule mwenye kuwasikiza watu maneno yao hali ya kuwa wenyewe wanachukia, au yafiruna minhu, au watu wakawa wanamkimbia mtu yule mwenye tabia zile za kusikiza maneno ya watu, watu wakawa wanamkimbia. Subba fi udhunihi al-anak yawm al-qiyama, atatiwa katika siku ya kiyama al-anak, yani risasi zile za moto zile, yawm al-qiyamati, siku ya kiyama, kwenye masikio yake. Si masikio yako na tabia hizo. Wala anaka huwa ar-rasasul madhabi wa huwa aharrun ma yakunu, nao ni risasi ambazo za moto atarudishiwa katika masikio yake na ziko moto sana. Ma yakunu, namna zinavyokuwa. Yusabbu min udhunihi yawm alqiyama, yani atatiwa katika masikio yake siku ya kiyama. Nas'alullahi salamatan wal afiya. Sahabi Jalil anasema tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa amani na salama, kwa amani na salama. Na tabia hizi ni dalili wazi kwamba hizi ni tabia ambazo zimeenea kwa watu, ni tabia ambazo zimeenea kwa watu. Wa hakadha, na vile vile man ittala ala aurati almuslimin, vile vile yule mtu ambaye ama wale watu ambao wana tabia za kuchungulia chungulia aibu za Waislamu, fi buyutihim, katika majumba yao. Kapata milango iko wazi, kaanza kuchungulia chungulia mzee wa chabo, akaanza kupiga vyabo kwenye nyumba za watu. Yandhuru min babin maftuhin, anatizama ni mlango gani umefunguliwa, bighairi idhni, pasi na idhni, akawa anachungulia chungulia kwenye ile majumba yako wazi, achungulia chungulia milango iko wazi, mlango gani uko wazi, apige chabo. Hizi ni tabia za watu. Au fi shaqqin min shuquqin, au kwenye nyufa katika nyufa za majumba. Kapata mwanya hivi apiga chabo, kuna kitu gani ndani aone. Au fi hujrin min hujurin, au kwenye mashimo katika mashimo. Au fi nafidhatin ala baitin min buyuti almuslimin, au kwenye madirisha katika madirisha ya nyumba za watu. Yanduru ila auratin, akawa ni mwenye kutizama zile aibu za Waislamu, akawa ni mwenye kutizama aibu za Waislamu. Na hizi ni tabia ambazo Waislamu wako nazo baadhi ya watu, ni tabia za watu wako nazo tabia hizi, ambazo si tabia ambazo zinamuhusu Muislamu kuwa nazo tabia hizi. Hizi tabia za kuchunguza chunguza majumba ya watu, umeweka kochi la aina gani, TV yako ya modeli gani, kitanda chako cha aina gani, we godoro lako la aina gani, umenunua nguo sampuli gani wewe. Yani kila kitu mtu akataka kuchunguza ni kitu gani, apate kutizama aibu za watu kwenye majumba ya watu. Hili ni jambo ambalo limekemewa vikali na Uislamu. Faqad qala alayhi salatu wassalam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, law ittala alayka rajulun bighairi idhnik, law atakuwa ni mwenye kukuchungulia wewe mtu pasi na idhini yako, akawa nimekuchungulia kwako nyumbani, akachungulia vitu vyako ambavyo mwenyewe ni vitu vya stara, fakhatabatuhu bihasatin fafaqa'at aynahu, yani mtu huyu kawa ni mwenye kurushiwa changarawe za macho, fafaqa'at aynahu, yakawa ni yenye kupofuka macho yake. Fama alayka min junahin, hakuna ubaya kwako wewe, kwa sababu mtu huyu tabia zake, hakuna ubaya kwa sababu yeye tabia zake za kupiga vyabo kwenye nyumba za watu na kuchunguza chunguza mambo ya watu, kuchunguza chunguza mambo ya watu, hakuna ubaya kuchungua changarawe zile mrushia kwenye macho yake, kwa sababu tabia hizi ndio watu wangelikuwa watu wanachukuliwa tabia hizi na discipline za sampuli hii, watu wangekoma na tabia hizi. Lakini ni kwamba mambo haya watu wameyatuliza na hametulia, lakini ni tabia ambazo si tabia za Kiislamu, si tabia katika tabia za Uislamu. Uislamu unakemea tabia kama hizi zilizo mbovu. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inma ju'ila al-istidhanu min ajli al-basar, hakika Imewekwa hii kuomba ruhusa, kuomba ruhusa hii, kuomba ruhusa imewekwa kwa ajili ya jicho, kwa ajili ya jicho, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine macho yao ni kama smaku kwa hasadi zao zilizo nzito, kwa kupitia jicho tu. Au mtu anaweza kutizama mtu ameshikilia kitu, kitu kile kikawa kitu kina thamani, ama kitu ambacho kikamshangaza kile kitu, kuliko kupiga jicho kikawa ni cha kumponyoka na kikawa na mpasuko. Hizi hali ziko. Kuna watu wengine macho makali, macho ya hasadi, macho mazito, vijicho. Ndio kwamba kuna hasadi na kuna kijicho na kuna uchawi. Sasa vijicho viko pia vya sampuli hii. Lakini hapa tukakemewa katika tabia za kutokinai na mambo yako wewe, ukawa ni mwenye kuchunguza mambo ya watu. Hukinai na mambo yako, ukawa unachunguza mambo ya watu. Wewe mambo yako yanakutosheleza kwamba mambo shughuli tosha kabisa yako. Huna shughuli ya kufanya, ingia kwako nyumbani, fanya hiki, fanya hii, fanya hiki. Kuna shughuli nyingi ndani ya nyumba ambazo ufanye. Wewe unaacha shughuli za kwako nyumbani, unaenda kuchunguza mambo ya watu. Umeacha shughuli za kwako nyumbani ambazo zinakutosheleza wewe kwamba shughuli tosha hadi kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe imekutosheleza kwamba wewe umechoka sana vikali. Kwa kuwa nini? Umeshughulika na mambo kwenye nyumba yako, lakini wewe ukaona hayatosha kwako nyumbani kwako mpaka ukashughulika na mambo ya watu kwenye majumba yao. Hizi ni tabia mbaya na si tabia za Uislamu. Tunakemewa na tabia hizi. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, musiingie kwenye majumba, katika majumba yasiyo kwa majumba yenu nyinyi, hata tastaanisu, mpaka mpate ruhusa. Muombe ruhusa, ombeni ruhusa mwanzo. Watusallimu ala ahliha, na mnapopata ruhusa kuingia kwenye majumba, watusallimu ala ahliha, muwasalimie wale walioko ndani ya hayo majumba. Salimieni, usiingie kana kwamba ni gari ambayo haina speed governor. Unajiingilia kwenye majumba ya watu, wewe unajiingilia kwenye majumba ya watu, huombi ruhusa. Na hata mtu pengine amepewa ruhusa, lakini kuingia kwake anaingia hali ya kuwa hana nini, speed governor, anajiingilia anajiingilia pasi na break, anajiingilia pasi na hana break. Kwa hivyo hata unapoingia kwenye majumba ya watu, unapopewa ruhusa kuingia, basi fasallimu ala ahliha, basi wasalimieni wale ambao wako ndani wenye nyumba, wapeni salamu. Dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun, jambo hilo kwenu nyinyi ni bora ikiwa nyinyi munazingatia. Hilo ni bora kwenu nyinyi ikiwa munazingatia. Bali tukapawa katika mwelekeo wa Mtume sallallahu kwamba tunapopawa ruhusa ya kuingia kwenye majumba, tusianze kutizama kwenye madari ya watu, kutizama kwenye milango ya watu, kwenye marumu ya watu, kutizama vitu vilivyowekwa ndani ya ile nyumba, ukaona marembo marembo ya kukushangaza sana wewe, yakakushangaza ile marembo marembo kwenye nyumba ya watu, kaanza kuangalia huku na huku. Ni katika jambo la makosa. Angusha jicho lako na kuwa mnyenyekevu ndani ya nyumba ya watu. Wenyewe wanapokuletea hiki pokea, unapokuletea hiki pokea, unapokuletea hiki pokea, lakini si kwa wewe kujipa ruhusa na ukajipa uhuru kwenye nyumba ya watu. Hili ni katika jambo la makosa. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallim tasliman katira, amma ba'd. Yaqulu Imam Sa'di rahimahullah, Imam Sa'di rahimahullah asema, fa shuri'a al-istidhan walau kana al-babu maftuhan, na imewekwa sheria kuomba ruhusa hata kama mlango uko wazi, hata kama mlango uko wazi, hata kama ni nyumba yenu yenyewe, mlango uko wazi, lakini ni sheria uombe ruhusa kuingia ndani ya nyumba hata kama nyumba yenu yenyewe. Hizi ni adabu za Uislamu. Uislamu umefunza adabu ya hali ya juu. Hata kama ni nyumba yenu, kisheria kabla ya kuingia omba ruhusa mwanzo upate kuingia. Huenda kuingia ndani ya nyumba ukapata watu wako chakari, wako hali mbaya ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba kuna wanaume, kuna wanawake, kuna wakubwa, kuna wadogo. Sasa ukapata hali mbaya, watu wako hali wamevaa mavazi pengine hali ya kuwa hawajavaa vizuri, ama wakawa wako hali nzito, wanajua hakuna yote, ni wanawake watupu wao, hakuna mwanamume hapa. Wewe ukajiingilia bila speed governor, ukaona mambo ya ajabu ajabu ndani ya nyumba. Ni makosa. Hii imewekwa ruhusa kwa sababu ya jicho, kwa sababu ya jicho. Wa Imamu Saidi asema fashura lisidhanu walau kana albab maftuhan, Na imewekwa sheria kuomba ruhusa hata kama mlango uko wazi, hatta la taqaw ainika ala auratin min aurati almuslimin, paka si akajiingiza macho yako kwenye aibu, kutizama aibu katika aibu za Waislamu. Wa hakadha inda Tirmidhi, na vile vile katika hadithi iliyopokewa na Imam Tirmidhi min hadithi Ibn Umar wa ghayrahu, katika hadithi ilipokewa na Ibn Umar na wengineo, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam saida al-minbar, hakika Mtume sallallahu alipanda juu ya mimbar, fanada bisautin rafi'in, na akanadi kwa sauti ya juu kabisa, ya ma'ashara man amana bilisanihi, enyi tangamano la watu ambao mumeamini, muamini Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ulimi, walam yufdil iman, na mtu hajaipotosha imani yake, ila qalbihi, kwenye moyo wake, la tu'dhul muslimina, musiwaudhi waislamu, musiwaudhi waislamu. Akawa pa waislamu wakapa mwelekezo na Mtume sallallahu enyi tangamano la Waislamu, yani walioamini kupitia ulimi wao, kwamba musianze tena kufanya mambo ya aibu. La tu'dhul muslimina, aibu za kuwaudhi Waislamu, wala tuayiruhum, na wala msiwaibishe Waislamu, wala tattabi'u auratihim, na wala msifuatilie aibu zao. Fa innahu man tattaba auratan akhihi almuslim, hakika yule mwenye kufuatilia aibu za ndugu yake Muislamu, tattaba Allahu auratahu, Allah subhanahu wa ta'ala yeye atafuatilia aibu zake. Yule ambaye ana tabia za kufuatilia aibu za ndugu yake Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala yeye atamfuatilia aibu zake. Wa man tattaba Allah auratahu, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamfuatilia aibu zake, yafdahuhu Allahu, Allah atamfedhehesha, Allah atamfedhehesha. Na kukufedhehesha kwako Allah ni maradufu. Allah atakufedhehesha kwa sababu una tabia wewe za kutizama aibu za watu. Allah atakufedhehesha. Wewe huna break wewe ya kuona jambo la mwenzako ukastiri jambo hilo ukaanza kueneza, ama ukaona aibu ya mtu wewe ukaanza kumsimanga saa zote, mtu ni hivi ni hivi. Hakuna aliyemkamilifu. La msingi kabisa ni kujiepusha na tabia za kujongea jongea kwenye mambo ya watu, kujongea jongea kwenye mambo ya watu na kutizama mambo ya watu na kujihusisha na mambo ya watu ambayo hujapata ruhusa na mambo hayo, wewe ukajiingiza ingiza ukaanza kujiingiza katika kuaibisha Waislamu. Walau fi jawfi rahlihi, hata kama yuko kwenye msafara wake, walau fi jawfi baitihi, hata kama yuko kwenye nyumba yake. Qalat ummul mu'minina Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha, Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha asema, aswanu sam'i wa lisani, mimi naya hifadhi masikio yangu na pia vile nauhifadhi ulimi wangu, amma la a'lamu, na yale mambo ambayo siyajui mimi, yale mambo ambayo siyajui mimi, basi nahifadhi nayo masikio yangu na nahifadhi nayo ulimi wangu, kwa sababu jicho na ulimi ndo hodari katika ulimwengu kwa mwanadamu. Hivi ndo hatari. Jicho na ulimi ndo hodari katika ulimwengu kwa mwanadamu. Jicho linapotizama basi ndo hubeba kwa kompyuta yote, hubebwa na jicho, na kwa ulimi pia hubebwa kwa kompyuta zote kwa kupitia ulimi. Kwa hivyo hizi ni hali ambazo watu wanazo na ni tabia mbaya, si tabia katika tabia za Uislamu. Uislamu unakemea tabia kama hizi. Hizi ni tabia ambazo zimekemewa. Au kama qalat radiyallahu anha, kama alivyosema radiyallahu anha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya yake tukufu, walladhina yu'dhuna almu'minina bighairi walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu, hakika wale ambao wanawaudhi waumini wanaume na waumini wanawake bighairi maktasabu, pasi na kosa lolote tu, akamuudhi tu pasi na kosa lolote, faqad ihtamalu buhtanan, hakika watu hawa wamebeba dhulma kubwa kabisa, wa ithman mubina, na madhambi yaliyo waziwazi, na wamebeba madhambi yaliyo waziwazi. Kwa hiyo Hizi ni tabia ambazo zimekemewa na Uislamu umekemea tabia hizi za kuchungulia chungulia aibu za watu na kutizama aibu za watu, kuanza kueneza mitaani au kuanza kuangalia majumba ya watu, neema gani walizonazo na majumba, ukaanza kueneza habari wewe mwana taarifa habari mkubwa, ukaeneza aibu za watu zilizo kwenye majumba ya watu. Hizi ni tabia mbaya. Faqad qala alayhi salatu wassalam, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, min husni lislami almar'i, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha jambo lisilomhusu. Jambo lolote ambalo halikuhusu ni kuachana nalo. Usijihusishe na mambo ambayo hayakuhusu wewe, jihusishe na jambo ambalo linakuhusu wewe peke yako. Kwa hivyo shughuli zako ulizonazo zinakutosheleza tosha ya kwamba ni shughuli tosha, jishughulishe nazo kwa kujihifadhi mambo yako na maisha yako, na kuangalia mandhari ya maisha yako yanakutosheleza kwako wewe kuliko ni kuangalia tabia za watu na kuangalia aibu za watu kwenye majumba yao. Nas'alullah salaman, nas'alullah an yaj'al min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqimis salat.